In Kenya.
Kwingineko, Wizara ya Kilimo imebainisha kwamba idadi kubwa ya majani chai ambayo ilikuwa miongoni mwa kilogramu milioni 100 ambayo haikuwa imepungua sasa imeuzwa. Akizungumza jijini Mombasa, katibu katika wizara hiyo Paul Rono anasema kwamba ilivyo kwa sasa zaidi ya kilogramu milioni 60 ya bidhaa hiyo imeuzwa. Amesema kwamba kiwango kingine cha majani chai ambayo yamebakia kitauzwa katika kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Green. I'll show you later. The color is 66 years ago.
We are happy also as a ministry to announce to the farmers who are affected, who have been affected in one way or another in terms of the tea, which has been in the auction for quite some time. And last time we announced that we had 100 million kilos. Now we are happy to announce that that number has drastically come down within the last 1 month. And we are now talking about less than 40 million kilos of tea, which the buyers and the brokers have promised now to clear within the next 1 month so that our farmers may get better bonuses. At the same time, as a sector, we get this old tea sold so that the sector can now run in a better way.
Naam, tuachane na masuala ya kilimo sasa tuingilie masuala ya elimu. Vyuo vikuu vya kibinafsi katika eneo la South